Sio yetu.
Na viongozi wa vikundi vya wanawake kutoka Pwani wametoa wito kwa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kuchukua hatua kali dhidi ya Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kufuatia matamshi yake kuhusu kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Wakizungumza mjini Mombasa, wakiongozwa na kiongozi wa maendeleo ya wanawake mama vilevile Mama Afya Rama pamoja na wanaharakati wa kisasa Elka Jacob, walilaani vikali matamshi ya Kahiga wakisema yanaweza kuchochea mgawanyiko wa kikabila endapo hayatakabidhiwa inavyostahili.
Hizi matamshi ambazo zinapigwa na viongozi wetu, ndio alikuwa ameteleza mdomo, ameomba msamaha na amejiuzulu katika ile kiti, lakini kuna agencies ambazo tuko nazo si kama taifa la Kenya. Tafadhalini, let's wake up as a nation. We don't want such utterances anymore.
Kahiga, chunga sana ndimi zako, hufai hata kuwa kiongozi, na hiyo kaunti yako nafaa utolewe kabisa, na timu ya uwiano nafaa imchukulie hatua kubwa sana. Kwa hivyo sisi tunasubiri na tutaona na tutajitokeza ikiwa hakuna hatua imechukuliwa kumuhusu. MCAs wa hiyo kaunti wanafaa wamuimpeach kabisa, hana maana, hana maana. Na tumesema hafai, Kahiga hafai kuwa kiongozi, hawezi kufurahia kifo cha Raila Odinga.
Kile alichokisema si jambo ambalo linafaa kusemwa kwa binadamu wa kawaida. Kwa dini watu wengi wanasema hakuna mtu ambaye yuwapenda kuondokewa. Je, kwa matamshi yake wale walioondokewa wanasikiaje sahihi? Kwa sababu yale matamshi si ya kibinadamu, ni matamshi ya chuki ambayo yanaleta uhasama katika jamii.